109, si ndio? Kwa hiyo wanasema hiyo ni makadiri, makadiria, na wamekosea kadhiban. Allah amesema hunaka makhluqat la ya'lamuhum illa hu, hakuna anayefahamu idadi ya watu isipokuwa Allah na hakuna anayewajua isipokuwa yeye. Wapo binadamu la ya'lamuha illa Allah, amesema hakuna anayefahamu isipokuwa yeye. Allah anasema hivi, jaatuhum rusuluhum bilbayinat, walijua na mitume bilbayinat, kwa ushahidi wa wazi, menifahamu. Faruddu aydiyahum fi afwahihim, wakakataa, waliziba midomo yao kukataa kuzungumza na mitume, ai walikataa. Waqalu inna kafarna bima ursiltum bihi, wakasema tumekataa na yote mliotumwa nayo. Wa inna la fi shakkin mimma tad'unana ilayhi murib, kwa sababu tuna mashaka na mliojua nayo. Imeeleweka? Kwa Allah subhana na amesema kwenye Qur'an al-Karim, ya'rifuna ni'mat Allah thumma yunkirunaha. Tumesema wa idh ta'adhana rabbuk, kama mtamtangaza Allah, Allah alipotangaza la in shakartum, kama mtakwenda kumtangaza na kwenda kutangaza. Ya akhi, mimi na tumekaa tunafanya nini?
Msomo.
Tunamtangaza Allah subhanahu kwamba annahu al-kabir. Kwani tuko tunaweza kumtaja Spiderman, kumtaja Batman, kumtaja Arnold Schwarzenegger, kumtaja John Cena, tulikuwa tuna uwezo huo, lakini tumekaa hapa tunasema Allahu akbar, Allahu akbar, tunamtangaza kwa namna kama hii. Anasema kama mtakwenda kumtangaza Allah, basi Allah subhanahu wa ta'ala anawazidishia. Limadha? Limadha? Kwa sababu hunaka kuna watu wamekataa kumtangaza Allah, bali yakfurun, wamekataa, wamesema hatuwezi kukutangaza. Umeelewa? Kwa Allah amesema hivi, yaarifuna ni'mat Allah, wanatambua, wanakiri, wanazijua neema za Allah, thumma yunkiruna, kisha wanazikataa. Wa aktharuhum alkafirun, wengi wao wamefanya nini? Kafirun, wamekataa. Imeleka. Nani kaelewa maana kufru? Nani kaelewa maana kufru?
Kufukuru.
Kukufuru Kiswahili nini? Kukataa. Kafara fulani ay aba, amekataa fulani, yani sitaki kumsikiliza Allah ya akhi. Umefahamu? Ndio Allah amesema innal ladhina kafaru, watu waliomkataa Muhammad Allah, sawaun alaihim aandhartahum am lam tundhirhum, uwaambie kuhusu Allah na adhabu zake au usiwaambie kuhusu Allah na adhabu zake, la yu'minun, hawawezi kufanya nini? Hawawezi kwenda kufanya nini? Kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Ma maana al-inzar? Al-inzar ايش maana? Inzar Kiswahili ni kuonya, kutoa warning kwamba Allah ana adhab.
Uoni.
Allah fanya nini? Allah ana adhab,
Ana yani na
ana ghadhab. Mnafahamu? Allah mkubwa, adhabu zake hamwezi kumudu, ndio inzar, warning, kutoa maonyo.
uoni.
Allah anawaonya msiingie kwenye nini? Adhab. Ndio maana al-iman security ya al-iman min al-amn security, alla tu'adhibuna idha amanna bik, usituadhibu Allah watu tunapofanya nini? Tunapokukubali. Ametoa mfano Allah, fakaifa tattaqun, mtajilinda vipi? Vipi mtaweka security, ulinzi utakao walinde na adhabu za Allah. Fakaifa tattaqun, vipi mtajikinga? Yauma yaj'alu wildana shiba, siku ambayo mtoto mdogo anakuwa mzee. Yani mtu kazaliwa leo lakini ana utamvi kutokana na nini? Na mateso ya Allah subhanahu. Amesema hivi, fakaifa tattaquna in kafartum, vipi
Vipi watoto kuanzia ambao hawajabalesha waingie motoni kabisa?
wildan? Ametoa mfano, yani mfano wa adhabu za Allah au mfano wa siku ya mwisho, ule ukala zile adhabu. Hata mtoto aliyozaliwa leo siku hiyo anaweza kufanya nini? Akazoeka, akakimbia, akatoka nduki. Watu mtoto mchanga anakimbia. Kwa nini anakimbia? Adhabu ya Allah ya akhi. Umenifahamu? Fakaifa tattaqun, vipi mtaweza kuokoka? Vipi mtaweza kujikinga? Vipi mtaweza kuweka security, ulinzi, difaa, mnifahamu, defense. In kafartum, kama mkimkataa Allah, mtaweka security nini? Yauma yaj'alu alwildana shiba, security ni siku ambayo kwamba hata mtoto anaweza kuwa mtu mzima. Mtoto kazaliwa leo kina kaota miguu kwa nini?
Akakimbia. Siku gani? As-samau munfatirun bih, Allah siku hiyo mbingu nini itapasuka. Kana wa'duhu maf'ula, na siku hiyo lazima nini? Lazima ifanyike, lazima itimie. Inna hadhihi tadhkira. Kisha Allah anasema Qur'an al-Karim ni nini? Ni tadhkira, inatukumbusha. Faman shaa, yeyote atakayetaka, ittakhadha ila rabbihi sabila, basi amchague Allah subhana, ndio njia yake kufanya nini? Ya kwenda kufanikiwa. Imeeleweka? Imeeleweka jamaa? Akatoa mfano mwingine Allah subhanahu wa ta'ala. Ametoa mfano gani? Sikiliza, isma. Amesema alif lam ra tilka ayatul kitab alhakim, hizi ni aya za Allah alhakim alladhi yudabbiru al-umura bihikma. Amesema hivi, akana linnasi ajaba, watu wanaona maajabu, yani wanastaajabu, wanaona ajab, an auhaina ila rajulin minhum, kumfanya mtume tunayempa wahi na ufunuo mtu anayetokana na wao binadamu. Walisema Muhammad tuwezi kuamini sababu binadamu kama sisi, kama ili tukuamini basi Allah angemfanya mtume kuwa malaika au malaika na mabawa, haendi sokoni na wewe kwenye aswaq, yamshi fil aswaq, manfahamu manfahamu.
Tupanga.
Alafu tunataka malak maliki, yani malaika bala mabawa. Kwa hiyo Allah anasema yastaajabun lahum ajab, wanaona ajabu mtume kuwa binadamu kama wao, wanataka mtume wa malaika mwenye mabawa, si ndio? An andhiri nnasa, tumemfanya Muhammad yuandhir, yundhir, mnafahamu, yunadhir, ambaye kwamba anawaambia kuna adhabu shadid, kuna adhabu kali za Allah. Kisha akawaambia wabashiri alladhina amanu, Muhammad kama unavyowapa nidhar, unapo warning, maonyo kwamba Allah ni mkali, wanakataa. Bashiri alladhina amanu, wape taarifa nzuri za pepo waliomkubali Allah, anna lahum qadama sidqin inda rabbihim, wao wana mafikio ya kweli. Alqadama sidqi ya akhi janna, ma'wahum aljanna, wana mafikio mazuri ya peponi, inda rabbihim, kwa Allah. Qala alkafirun, waliomkataa Allah wanasema hivi, inna hadha la sahirun mubin, Muhammad ni mchawi, anatumia nini? Uchawi. Kwa al-inzar, Allah subhanahu anasema vipi? Muhammad uwaambie usiwaambie, hawawezi kufanya nini? Hawawezi kumkubali Allah. Lima lahu khatm, Allah ana muhuri. Khatama Allahu ala qulubihi. Unajua maana khatmu? Muhuri. Zamani king, mfalme, anapopeleka majeshi vitani, wanampa general kama ruksa, kama gate pass, karatasi kwamba nendeni vitani. Ile gate pass inakuwa ya nini?
Muhuri.
Ina muhuri. Zamani zama za kale walikuwa wakitumia mshumaa.
Mshumaa.
Mshumaa ule afu baadaye anagonga hivi.
Anayayusha mshumaa afu anapiga.
Unafahamu? Huyo ni king, mfalme ambaye anamiliki majeshi fil ardh. Fama dhannukum bi rabbil alamin. Ikiwa Allah anasema yeye ndio Rabb, yeye ndio Lord, my Lord, umefahamu? Yeye ndio king of the world, king of the world, ndio yeye ndio mfalme. Tukasema mfalme lahu alkitab. Allah nini? Ana kitabu ambayo yahkum, yudabbiru al-umur, ndio? Ma'a dhalik lahu al-khatm. Allah nini? Ana muhuri. Hivi unajua kazi ya muhuri wa Allah? Yaani anaweza kuniambia kazi ya muhuri wa Allah?
Kazi
Kazi ya muhuri wa Allah, muhuri wa Allah kazi yake nini?
Kazi yake. Sijui.
Kutuchora.
Isma. Muhuri wa Allah kazi yake ni kupiga muhuri kwamba fulani hataweza tena kugeuka. Yaani muhuri wa Allah tunasema remote control.
Ah, remote.
Anapokupiga muhuri ni kwamba anakuendesha kama ya akhi, isma. Allah anapokupiga muhuri wa huda, anakupiga muhuri kwamba wewe ni mtu mzuri, huo muhuri uweze kufanya nini? Uweze kubadilika. Na Allah subhanahu anapompiga mtu muhuri wa shaqi kwamba huyu mtu ni mbaya, hataweza kubadilika. Tumesema yeye ndio king, yeye ndio Rabb, yeye ndio Bwana. Anacho nini? Anacho kitabu. Tukasema anacho nini? Pia anao muhuri. Ili uwe mfalme, hivyo vitu lazima uwe navyo, uwe na kitabu, mahakama, na lazima uwe na nini?
Muhuri. Muhuri.
Na muhuri, ili mambo unapoyaruhusu tuone wa mfalme kwa nini habahatishi. Simenifahamu? Al-khitam tukasema kama vile remote control. Umenifahamu?
Tutafsiri maana al-khitab, khatama Allahu ala qulubihim. Mnafahamu? Tutafsiri. Angalia Allah amesema afaraaita man ittakhadha ilahahu hawa, afaraaita, hivi Muhammad hukuona man ittakhadha ilahahu hawa, mtu anafanya Mungu wake. Tumesema ar-Rabb subhanahu, tumesema Allah ni Allah, mnafahamu? Na yeyote asiyekuwa Allah, mkitaka yaiteni miungu yenu mkitaka wenyewe, lakini Allah ni nini? Allah itabaki kuwa Allah na miungu yenu itabaki kuwa miungu ambayo haiwezi kufanya nini? Haiwezi kuwasaidia. Imeeleweka?
Tamam.
Imeeleweka? Allah aliposema la ilaha, hakuna anayefaa kuabudiwa, alijua kwamba wapo vipo vitu vina nini? Vinaabudiwa, illa Allah, isipokuwa nani? Allah. Yaani hakuna anayefaa kuabudiwa isipokuwa nini?
Allah.
Allah. Haina maana kwamba hakuna watu wanaoabudu vitu. Kuna watu wanafanya nini? Wanaabudu vitu. Ndio Allah anasema afaraaita man ittakhadha ilahahu hawa, Muhammad, umeona mtu aliyefanya Mungu wake ni matamanio yake, utashi wake. Yaani kuna mtu anaamini akili yake na nguvu kuliko Allah. Ya akhi, atakayeamini akili yake na nguvu kuliko Allah, jahil, mjinga. Simenifahamu?
Ina na nini?
Atakayeamini akili yake na nguvu kumshinda Allah ni jahil. Atakayeamini akili yake maabud inafaa kuabudiwa ni nini? Hivi mfano ukiamini mti ni Mungu, maana yake nini? Maana yake umeamini akili yako kwenye kukufanya uamini mti ni nini?
Mungu wako Mungu.
Ni Mungu wako. Maana yake wewe ni jahil. Allah amesema la ilaha ghairuhu, hakuna anayefaa kuabudiwa isipokuwa nani? Yeye. Wewe ukasema hakuna kitu kama hicho. Jua pia ni Mungu. Kwa sababu kama sio jua vitu vyote vingekufa kwa baridi, vingeganda. Afaraaita man ittakhadha ilahahu hawa, Muhammad, umeona anayefanya Mungu wake ni matamanio yake, akili yake na utashi wake. Wa adallahu Allahu, Allah kamwacha apotee, ala ilmin. Kwa nini? Kwa ilm. Allah anapotaka mtu apotee, amemwacha apotee kwa Allah hajui au anajua? Kama anajua ndio tunasema a remote control, anamuendesha. Ya akhi, Allah anatuendesha mpaka kwenye ujinga, na Allah anatuendesha mpaka kwenye nini? Kwenye mazuri tunayoyafanya. Unapoona umekwenda msikitini, sema alhamdulillah, mtangaze Allah, sema Allahu akbar, Allahu akbar. Unapoona unaenda kwenye ujinga, sema pia Allahu akbar. Ai, unathibitisha nguvu ya nani? Ya Allah subhanahu. Lima? Kwa sababu alhamdulillah yeye ndiye nini? Lord. Malik yawmiddin, yeye ndiye nini? King of the world. Na yeye anacho nini? Lahu alkitab, dhalika alkitabu la raiba fihi. Na yeye ndio nini? Na yeye ndio Razzaq, wa mimma razaqnahum yunfiqun. Kwa hiyo innal ladhina kafaru sawa'un alayhim anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Uwaambie kuhusu adhabu za Allah, usiwaambie kuhusu adhabu za Allah, la yu'minun, hawezi kufanya nini? Hawezi na kukubali. Lima? Khatama Allah na khitam, akipiga muhuri, khatama Allahu ala qulubihim, Allah amepiga muhuri kwenye nini? Kwenye vifua vyao. Lima qulubi, kwenye vifua, ai adallahu Allahu ala ilmin. Allah anapomwacha mtu apotee, anamwacha kwa nini? Kwa kuto kujua, kwa kujua. Yaani Allah anapomwacha mtu apotee, Allah anajua kama mtu anapotea au hajui. Kwa nini kamwacha apotee? Kwa sababu aba, mtu mwenyewe amefanya nini? Amekataa, kafara, amekataa kumtangaza Allah subhanahu. Imeweka, angalia, amemwacha Allah mtu apotee kwa ilmun, kama alivyosema waja'alnahum mathalan lilakharin. Allah kamfanya shetani au shetani kwa ilmun, kwa jahala. Alikuwa hajui kama shetani, alikuwa anajua, kamwacha shetani au shetani kwa ilmun. Mnafahamu? Akasema wa khatama ala sam'ihi wa qalbihi, Allah kapiga muhuri. Mnafahamu? Sikiliza, mtu ambaye Allah kamwacha apotee, kamwacha apotee kwa nini? Amempiga muhuri kama mfalme, kapiga muhuri wa nini? Kwenye masikio yake, hata mkimwambia hawezi kufanya nini? Kusikia. Wa qalbi, na amepiga muhuri kwenye nini? Kifua chake, hata mkimwambia hawezi kufanya nini? Hawezi kutahasas, hawezi kuhisi chochote. Wajaala ala basarihi ghishawa, kisha Allah akaweka kwenye macho yake nini? Ghishawa, giza, utando, hawe mfuniko, hawezi kuona mbele. Faman yahdihi min ba'di llah, nani atakayeweza kuunda kumuongoza mtu Kumfanya mtu anufaiki baada ya kuwa Allah kama atafanya nini? Apotee. Afala tadhakkarun. Nini maana qalb? Qalb ايش maana? Nini maana qalb? Qalbi maana yake nini?
Kazi.
Qalb. Angalia Allah subhanahu wa ta'ala hivi, yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabit. Yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabit. Allah subhanahu wa ta'ala athibat ni kukibakisha kitu kama kilivyo. Athibat ni kukibakisha kitu kama kilivyo. Yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabit fil hayati dunya wa fil akhirah wa yudhillu Allahu adh-dhalimin wa yaf'alu Allahu ma yasha. Allah anawabakisha au anawapa thibati, mnafahamu, watu waliomkubali Allah bilqawli thabit. Qawli thabit ni la ilaha illa Allah. Anawaacha watu wamtambue kwamba hakuna dunia hii isipokuwa nani? Isipokuwa yeye. Watu ambao kwamba wamemkubali Allah fil hayati dunya, katika maisha nini ya duniani, wa fil akhirah, na katika maisha nini ya akhira. Wa yudhillu Allahu adh-dhalimin, Allah anaacha wapotee adh-dhalimin, watu waliofanya dhulma. Wa yaf'alu Allahu ma yasha, na Allah anafanya nini? Anafanya anavyovitaka. Alam tara ila alladhina badalu ni'mata Allahi kufra, hivi Muhammad hujaona watu waliobadilisha neema ya Allah kuwa kufru? Umenifahamu? Wa ahallu qaumahum dar albawar, wakaenda kuwaingiza ndugu zao watu wao katika moto wa Jahannam. Jahannam yaslawnaha wa bi'sa alqarar. Umeelewa? Isma nini remote control? Tunaposema remote control maana yake ni, angalia Mtume Muhammad amesema ala inna fil jasadi mudgha, fahamuni kwenye mwili kuna pande la nyama. Ala wa hiya alqalbu, pande la nyama ni nini? Ni moyo. Idha salahat salaha aljasadu kalbu, idha salahat salaha aljasadu kulluha, moyo unapokuwa mzuri basi mwili mzima unafanya nini? Unakuwa mzuri. Na moyo unapokuwa mbaya, wa idha fasadat fasada aljasadu kulluha, na moyo unapokuwa mbaya basi mwili mzima unafanya nini? Unaharibika. Bimaana moyo wako ukiuharibu kwa music, unaposikiliza muziki mpaka moyo ukawa mchafu, ukawa unawaza ngono, mapenzi, unawaza ujinga, unawaza game, ndivyo hivyo vya akili na mwili wako unafanya nini? Umekaa kigame game, yaani unawaza maunyama, yaani unawaza uchafu uchafu, kwa sababu moyo ushafanya nini? Ushaathirika. Sema sawa. Kwa hiyo remote control, yani Allah alipotaka kucontrol ulimwengu akafanya nini? Akaweka moyo ya moyo ndio nyumba ya Allah baada ya nini? Baada ya misikiti. Sema nifahamu? Imeeleweka eh? Angalia. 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 Bismillah. Allahu akbar. Angalia. Wa uhita bi thamarihi fa asbaha yuqallibu kaffai. Mtu anapopanguza mikono yake, yuqallibu kaffai, anapanguza nini? Mikono yake. Mtume Muhammad, hadithi bisanad sahihi ma rawahu Anas bin Malik, kana Rasulullah, alikuwa Mtume Muhammad yukthiru, mara nyingi akisema Allahumma anta muqallib alqulub, Allah wewe ndio unaweza kufanya nini? Wa kugeuza vifua. Thabbit qalbi ala dinik, basi usigeuze moyo wangu katika dini yako. Yani thabbit qalbi ala dinik, ay moyo wangu ubakishe kwenye dini yako, usio una shake shake, yani leo huku mara huku. Umenifahamu? Kama alivyosema asa an yusbiha ahadukum mu'min wa yumsi kafiran, huenda mtu kaingia asubuhi mu'min, jioni akawa nini? Akawa kafir. Mtu asubuhi kawa mu'min, jioni kawa mu'min, asubuhi akaamka kuwa kafir. Kwa Allah yuthabbit alqulub, afanye vifua vitulizane, vibaki kwenye msimamo huu mmoja. Imeeleweka? Anas bin Malik akasema faqultu ya Rasul Allah amanna bik, umenifahamu, wama jita bihi, tumekuamini na tumeamini uliokuja nayo. Fahal takhafu alaina, je, kuna kitu unatuhofia, unatuogopea? Qala na'am, akasema ndio, kuna kitu nakiogopa. Innal quluba baina isba'ain, hakika ya vifua vipo katika nini? Vidole vya Allah. Angalia ya akhi, hakika ya vifua vipo katika nini? Isba'ain min asabi'i Allah, ay vifua vipo katika mkono wa Allah, amefanya nini? Amemiliki. Yuqallibuha kaifa yasha. Allah subhana anaweza kufanya nini?
Ana uwezo, sikiliza ya akhi, Allah ana uwezo nini? Ana uwezo kubadilisha nini? Vifua vile vya nini? Vile anavyotaka. Umenifahamu? Kwa alqulub, thibatu alqulub ala at-ta'ati wal-islam, lazima watu wafahamu kwamba inna Allah yamliku alqulub, yuthabbit ay yamliku alqulub, Allah anamiliki vifua vya watu. Tumesema qul a'udhu bi rabbin nas malikin nas ilahi nas min sharri alwaswas alkhannas, min sharri alwaswas alkhannas alladhi yuwaswisu fi sudur. Shaitan uweza kumiliki kifua anacho
Nani?
hana. Shaitani akataka nini? Nini? Yuwaswis sudur, yuwajihu sadrak, anakuja amama wajhik, anakuja mbele ya uso wako, anakuzungumzia wewe, anakuzungumzisha wewe, lakini hana uwezo kufanya nini? Wa kuingia ndani nini? Ndani ya kifua chako. Mpaka malaika hawawezi kuandika unavyozungumza kwenye nini?
Moyo wako.
Kwenye moyo wako. Malaika za wao ni kusubiri unachofanya nini? Kizungumza na unachofanya unachokifanya, lakini hawana uwezo kufanya nini? Kuingia ndani ya moyo wako. Allah subhanahu yuqallibu alquluba kaifa yasha, ay anna ar-rabb al-malik, king, mfalme, yamliku alqulub kama yamliku al-arzaq, miliki riziki za watu, ndio fanya anamiliki vifua za watu. Akasema khatama Allahu ala qulubihim, si meleka. Angalia mfano, angalia Allah, tumesema Allah ana uwezo kumiliki riziki kama anavyomiliki vifua vya watu. Angalia, kuna mtu mmoja alikuwa tajiri. Story Allah ametoka katika Suratul Kahfi. Sikiliza hii story. Wadrib lahum mathala, Muhammad, watolee mfano rajulain, wa watu wawili, ja'alna li ahadihima jannatain, kuna mtu mmoja tulimpa mashamba mawili yenye mabustani, mashamba ambayo yana kila kitu. Aljanna, bustani yenye shamba ndani yake, umenifahamu? Tumempa mashamba mawili min a'nab, mashamba ya zabibu. Wa hafafnahuma binakhlin, tukafanya ile shamba lake tukalifanya lilikuwa na mitende mingi, yani shamba lina mitende mingi na lina zabibu nyingi. Waja'alna bainahuma zar'a, pia tukafanya kuna mimea aina tofauti tofauti, si ndio? Kilta aljannatayn atat ukulaha walam tadhlim minhu shay. Allah anasema mashamba yake yakawa yanakuja anavuna anytime, kwa muda wowote na hajadhulumiwa chochote, si ndio? Wafajarna khilalahuma nahara, tukawa tumemwekea mito, yani shamba lakini lina nini? Isma, shamba kina nini? Lina mito, si ndio? Wakana lahu thamarun, akawa na matunda, anavuna matunda. Faqala lisahibihi, akawa anamwambia nani? Anamwambia rafiki yake, mtu ambaye alikwenda kuomba kazi kwenye shamba lake, bwana, mimi maisha yangu magumu, naomba uniajiri nyumbani na mtoto na mke, kwa nimekuja kwako nyumbani, unipe ujira, unipe kazi. Umenifahamu? Wa huwa yuhawiru, akiwa anamwambia ana aktharu minka malan wa a'azzu nafara. Jamaa tajiri anamwambia mwenzake, mimi nina mali nyingi. Ndio maana tajiri anapokuwa na keni nyuma basi chawa, kwamba nina chawa nyuma, yani nina mali pia nina chawa nyuma, si ndio?
Sawa.
Macha.
Wadakhala jannatahu wa huwa dhalimun li nafsi, akawa anaingia kwenye shamba lake huku dhalim, antajawaza, akawa anajisifia, anajivuna. Umenifahamu? Faqala, akasema ma adhunnu an tabida hadhihi abada, kwanza sidhani kama nitafilisika, sidhani kama nitakuja kuanguka. Umenifahamu? Wama adhunnu saa qaima, na sidhani kama kuna kiyama, yani kiyama ni uongo. Umenifahamu? Wala irudidtu ila rabbi, na kama nitakufa, la ajidanna khairan minha munqalaba. Munqalaba ha hiya alqalb, na kama nitakufa basi nitarudishwa katika maisha ya duniani, nitarudishwa na mali zangu. Kuna watu wanaamini ukifa unafufuliwa tena, kama ulikufa Tanzania unakufufuliwa India. Sio, nifahamu? Katika maisha mengine imani hii ilikuwa tangu muda mrefu. Anasema kama nitakufa basi nitarudishwa katika maisha mapya na mali zangu zile zile. Maana yake ni haramu, amejiharamishia umaskini kwake. Umenifahamu? Angalia, amesema kama nitakufa la ajidanna khairan minha, nitafufuliwa nikiwa na utajiri uliokuwa bora kuliko huu. Munqaliba, taqallaba, qalbu imeitwa qalbu litaqallubihi, inqilabihi, moyo lillahi alhamdu, umemjua Allah, kesho inqalaba qalbu, moyo wako kabadilika, ukasema mimi simtaki Allah. Sikiliza story ya huyu mtu aliyekuwa tajiri, amesema yeye hawezi kufanya nini, kufilisika. Qala sahibuhu, Rafiki yake akamwambia hivi, wa huwa yuhawiru akafarta billadhi khalaqak, yani umemkataa Allah aliyekutengeneza min turab, amekutengeneza kwa nini? Kwa udongo. Tumesema dhalika alkitabu la raiba fi, arraiba min raba wa raba min taraba, tarayaba fulani, raba turab, taayaba aib. Amekutengeneza Allah subhanahu kwa turab, kwa udongo, thumma min nutfa, kisha kwa maji ya sperms, kwa mbegu, maji ya uzazi, thumma sawaka rajula, kisha Allah akakufanya kwa nini? Kuwa sawasawa. Lakina huwa Allah, yeye ndio Allah rabbi, kwangu mimi ndio my lord, ndio king. Wala ushriku bi rabbi ahada, ay siwezi kuabudu mali na kumwacha nani? Allah. Siwezi kushirikisha, kuweka share kati ya ibada kumtumikia Allah, niache kumtumikia Allah nikatumikia hela. Unatumikia fulus, unatumikia mali, unatumikia hela, unatumikia ganji, unawaza ganji mpaka unasahau nini? Unasahau sala. Simenifahamu? Walaula idh dakhalt, akamwambia ni bora wakati unaingia kwenye shamba lako, qulta ma sha Allah, ungesema ma sha Allah. Tumeshazungumza kuna tofauti ya barakallahu fi na ma sha Allah. Barakallahu fi ni kukiombea kitu kisiondoke kwa nini? Kwa hasad wala aini. Ama ma sha Allah ni kuthibitisha kitu hiki sijakipata kwa nini? Kwa ujanja wangu. Nimekipata kwa nini? Kwa sababu Allah nini? Kataka. Imeeleweka? Kwa ndugu anamwambia ndugu yake, walaula idh dakhalta jannatak, ni bora wakati unaingia kwenye shamba lako ungesema ma sha Allah la quwwata illa billah, hakuna nguvu inayoweza kusababisha kitu isipokuwa nguvu ya nani? Ya Allah, ndio inayoleta nini? Inayoleta vitu. Imeeleweka? In tarani ana aqalla minka malan wala walada, hata kama ukiona mimi sina gang, sina watoto na sina mali kuliko wewe ulivyokuwa na mali na watoto, ndio? Faasa rabbi, huenda Allah king mfalme, an yutiani khairan min jannatik, Allah akanipa vilivyokuwa bora kuliko mashamba yako, na huenda Allah yursila alaiha husbanan min as-samaa, akakuteremshia adhabu halak kutoka mbinguni, fatusbiha sa'idan zalaqa, na mashamba yako yakawa ni mashamba sa'idan zalaqa, mashamba ambayo kwamba la yambutu, hayawezi tena kumea, yameunguzwa na Allah. Au yusbiha mauha ghaura, au huenda Allah akafanya maji yanayopita kwenye mashamba yako yakakauka, menifahamu, falan tastati'a lahu talaba, ukawa unashindwa, menifahamu, kujisaidia kupitia nini? Kupitia mashamba yako. Allah akasema falan tastati'a, menifahamu, lan tastati'a al-ard, ardh haitoweza kufanya nini? Haitoweza tena kumsaidia huyo mtu, menifahamu. Wa uhita bithamari wa muni'at, matunda yake pia kafanya nini? Uhita ay al-imtina' min kulli shay, yani mfano jeshini tunasema ahata jeishu fulani jeisha fulana, jeshi la mtu limekwenda kumzingira jeshi lingine, umenifahamu? Uhita ay muni'at min an taf'ala shay, matunda, miti, shamba likazuiliwa lisifanye chochote. Kwa Allah amesema wa uhita ay muni'at wa uhita bithamari, matunda yake pia yakafanya nini? Yakazuiliwa na Allah an tuthmira. Faasbaha yuqallibu kaffayhi ala ma anfaqa wa hiya khawiya ala urushiha wa yaqulu ya laitani lam ushrik bi rabbi ahada. Kwa mwisho wa siku akasema namuamini Allah subhanahu, baada ya kuwa alikuwa jahil. Simeleka. Imefahamika ikhwana? Imefahamu vizuri?
Ndio. Ustaz, mwangalie huyo. Mwangalie mikono yake.
Imeeleweka? Afwan, kwa hiyo malizie. Simeleka. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim, Allah amepiga muhuri vifua vyao na masikio yao na macho yao, ameweka nini? Ameweka giza, utando, hawezi kuona mbele. Walahum adhabun adhim, na wana adhabu kali. Tumesema shetani hawezi kucontrol nini? Moyo binadamu, lakini anaweza kucontrol wewe face wajhan biwajh, kuface sura kwa sura, ndio. Lakini Allah remote control anayo Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema nasiyatun biyadi, umenifahamu? Allah ile full control binadamu anayo yeye, amefanya nini? Amemiliki kwa mkono wake. Kwa kituo hapo, Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu annaka anta Allah la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.